Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna min al-bid'a wa a'idna min an-nar ya Rabb. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha tena tukakutana katika siku yetu ya leo ya darsa. Katika darsa letu tungalipo katika kitabu chetu cha Sharh ya Riyadh Salihin min Kalami Sayyid al-Mursalina, mlango unaozungumzia babu ta'dhimu hurumati al-muslimin wa bayanu huquqihim, mlango unaozungumzia kubainisha matukufu na heshima ya Muislamu na kubainisha haki zao. Katika wiki iliyopita tulisimamia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iliyokuwa ikizungumzia kuhusu almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Tukawa tunaendelea kuangalia namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoendelea kutuchambulia Muislamu ana haki gani dhidi ya mwenzake, nini ya kumtendea, nini asimtendee. Katika hadithi hiyo ilikuwa ikisema almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu, kwamba Muislamu haruhusiwi kumdhulumu mwenzake, haruhusiwi kumtosa mwenzake akamwachia mwenzake au akamwelekeza mahali mwenzake ataangamia, atadhulumika. Tukafika katika hadithi, katika maneno ya Mtume akisema man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Mtume akasema yule atakayesimamia shida ya mwenzake Allah atasimamia shida zake yule anayemsimamia mwenzi wake. Tukasoma man faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Tukasherehesha katika maneno hayo na yule mtu ambaye atayasimamia matatizo yaliyemzonga mwenzake akamkumba, yeye akayasaidia mpaka akayafariji, Allah subhanahu wa ta'ala atamfariji katika zile shida na matatizo ya siku ya Kiyama. Katoa mifano mbalimbali, wewe unamsaidia mwenzako shida za hapa duniani, amezongwa na mambo, amepatwa na matatizo, kwa nafasi yako yoyote ile na udogo wake, ukamsaidia kiasi chako, Allah atakuja kukusaidia katika siku nzito ambaye ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, ni siku nzito. Tutakwenda na matendo yetu mbalimbali. Tuna matendo mazuri, tuna matendo mengine mabaya. Hakuna Muislamu aliyekamilika, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila mwanadamu ni mkosa, bora ya wakoseaji ni wale wanaorudi na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa siku ya Kiyama tutakapogaiwa vitabu vyetu, pale ndipo watu wengi watakapokuwa wanachanganyikiwa, hata waumini hata Waislamu wamepewa vitabu vyao saa zile, wamekuja malaika wanagawa vitabu, na kauli ya Allah ikithibitika saa ile, munadi katika wanadi wenye kunadi atanadi akisema, baada mmepokea vitabu vyenu, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. E mwanadamu, leo kisome kitabu chako, jisomee mwenyewe, Hapo utaanza kujua hesabu yako mwenyewe, itakutoshea mwenyewe. Sasa zile watu watakuwa wanasoma katika vile vitabu vyao, siku fulani, muda fulani ulifanya hili, ulikuwa unafanya hili, siku fulani ulisengenya, siku fulani ulifanya hivi, siku fulani uliiba, siku fulani uliangalia mambo ya haramu, siku fulani ulifanya hivi. Saa zile mtu atakuwa amezongwa na mambo mengi. Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku ni siku nzito, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu watakavyogaiwa vitabu vyao watakuwa wanasoma, watu watakuwa katika mawazo makubwa na shida kubwa. Hivi mimi nitasalimika kweli? Saa zile mtu ataiona namna alivyoidhulumu nafsi yake. Hivi kumbe mimi nilikuwa nikisali, lakini kumbe kuna lile jambo la unyanyasaji la kijamii sikuwa nalitekeleza, sikuwa ninasaidia shida za watu na nilikuwa nikiweza katika hizo shida. Allah anasema yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, watu watafikia wale wanapokumbuka kwa nini nilidhulumu nafsi yangu namna hii, watu watakuwa wanang'ata vidole vyao na mikono yao mpaka nyama zinabaki katika mikono yao. Mtu hata hili limeandikwa kweli, nilifanya leo mimi kweli leo nitaokoka. Muislam sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasema waman faraja an muslimin kurbatan, tiba na dawa ya siku hiyo, ya siku ya Kiyama, yule atakayeweza kutatua matatizo ya mwenzake hapa duniani, faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yaum alqiyama, Allah siku hiyo atamtatulia matatizo yake ya siku ya Kiyama, asiwe na sononeko, asiwe na huzuni. Ataingia katika kauli ya Allah malaika watakapokuwa wanapowaambia wale waumini, wala tahzanu, msihuzunike waumini, msihuzunike. Kwa sababu ya nini? Uumini wako kwa haya tunayeyasoma kisha tukayafanyia kazi, yatakuja kuwa ni msaada kwetu sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman faraja an muslimin kurbatan, na yule atakaye itatua, na yule atakayetatua tatizo la Muislamu katika matatizo ya hapa duniani, atatatuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika matatizo ya siku ya Kiyama. Waman satara muslima, na yule atakayemsitiri Muislamu, satarahu Allahu yauma alqiyama, Allah vile vile atamsitiri na yeye makosa yake kuaibika siku ya Kiyama mbele ya halaiki ya watu pale. Walihadha qala alulama, tukiendelea na somo letu hivi leo la ile almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake Muislam, ambapo sasa uyajue na ujue heshima ya mtu Muislamu. Kuijua heshima ya mtu Muislamu, unapoiheshimu ile heshima yake, ukaitukuza, ukamhifadhi, usimdhulumu, usimtose, ukamsaidia. Ulama wanatuambia hivi wakisharhisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajibu ala al-insani an yudafia an akhihi fi irdihi wa badanihi wa malihi. Mafunzo ya Mtume yanatuonesha ni wajibu sisi kumkinga ndugu yako Muislamu kwa namna yoyote utakayoiweza katika heshima yake. Ikitaka kuvunjwa, jaribu namna gani unaihifadhi na kuichunga heshima ya Muislamu mwenzi wako. Wa badanihi, na Muislamu mwenzako anapotaka kudhuriwa mwili wake kwa namna yoyote ile, ukiweza kumlinda, ukiweza kumzuia yule anayetaka kumdhuru mwili wake, basi na umzuie, kwa sababu ni wajibu kwako wewe. Wa an malihi, na vile vile mali yake. Hapa tukija katika huo uwajibu huo ambapo sasa hivi umeondoka kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi mtu inawezekana hivi anamuona mtu barabarani, tena saa nyingine ni Muislamu mwenzake, mtu ananyang'anywa tu barabarani, mtu anaibiwa barabarani na yeye uwezo anao, alafu ukija kwenda bana, jamaa atakuwekea visa sana. Mtu anapiga kelele, nisaidieni.
Zamani watu wakisikia wange, mtu anasema wi, watu wamefika pale, na yule aliyepigiwa wange ole wake. Lakini leo inakuwa sisi tunaziacha, tunaacha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunarudi katika dunia ya unyama. Wangi ulikuwa ukilia usiku, watu watatoka na panga zao, watatoka na mikuki yao na nini, wanafika pale, mtu kumbe nyumba yake inateketea na moto, lakini watu wametoka kwa kumuhami kwa lolote, waliokuwa na dini, wasiokuwa na dini, utamaduni wa kijamii uliokuweko. Lakini Muislamu kwa haki aliyokuwa nayo zaidi, anatakiwa akisikia kwa mwenzake shida na tabu, awe wa kwanza kufika. Nafasi yake itakuwepo tu ya kuweza kusaidia. Mali unayo, nguvu mali huna, nguvu unayo, hata kama ni mgonjwa, ya kumsogeza sehemu. Ipo hapa tunapoambiwa yajibu, ulama walivyotafsiri katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslim akhul muslim la yadhlimu wala yuslimuhu, usimdhulumu na wala usimtose. Na hadithi ikafikia kule mwisho kwamba yule atakayemsaidia mwenzake atapata msaada wa Allah yauma alqiyama. Kwa hiyo hapa ni wajibu kwetu sisi kuweza kumsaidia ndugu yako Muislamu unapoona anavunjiwa heshima, hakikisha unailinda ile heshima yake isivunjwe. Muislamu mwenzako anataka kudhuriwa mwili wake, hakikisha hawezi kunyanyaswa na kuonewa na mtu mwingine yote, wakati wewe Muislamu uko pale pembeni yake na uwezo unao. Ikiwa una uwezo unakalifishwa wakati ule. Wa maana fi irdhihi, maana ya kuichunga heshima ya mwenzako, yani idha samia ahadan yasubuhu wa yaghtabuhu, mfano ukamsikia mtu anamtukana Muislamu mwenzako, ukamsikia mtu anamsengenya na kumfitini Muislamu mwenzako, yajibu alayhi an yudafi anhu. Wewe kazi yako ni kukinga lile, bana, Muislamu yule, inakuwaje unamvunjia heshima? Inakuwaje unamvunjia heshima yake? Inakuwaje unamsengenya kwa maneno hayo unayeyasema? Yaani sisi Waislamu unapotakiwa Uislamu hauturuhusu hivyo. Inafikiaje umefikia hapo? Ndio maana uwajibu wa kuzuia. Anatukana wewe, hayo sio maneno ya kumsema mwenzako Muislamu. Anasengenywa, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Jamani, Muislamu huyu tena inafikia mnasema hivyo? Hapana, haturuhusiwi. Yaani wewe kazi yako ni kuzuia. Yajibu alayhi an yudafi anhu, wakadhalika aidan fi badanihi. Na mfano mwingine midogo midogo tu, mfano anataka kudhuriwa mwili wake, idha arada ahadan an ya'tadi ala akhika almuslim, mtu akitaka kumfanyia uadui ndugu yako Muislam, wa anta qadirun ala daf'ihi, na wewe unaweza kumzuia, mwambie mshike uone, hauzui, unamzuia. Kamshika mtu, kafanyaje? Oh, sijui anataka kunipa hela yangu na jamaa na hapana, mwachie hiyo, si deni hiyo. Ase una hela, mpe hela yake, una hela basi hamna, siku nyingine umpige. Sasa ndio umpige kwa ajili yake. Wewe unasimama pale mbele yako kwa sababu asidhuriwe Muislamu mwili wake. Idha arada ahadan an ya'tadi ala akhika almuslim wa anta qadirun ala daf'ihi wajaba alayka an tudafia anhu. Angalia Uislamu namna ulivyokuja pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim akhul muslim. Siku moja anasema hivi, yashuddu ba'duhu ba'dha, wanatakiwa washikane. Mtume fashabaka baina asabihi, Mtume akapachanisha vidole vyake. Waislamu wanatakiwa washikane hivi, Mtume akashika hivi. Na ndipo pale la yadhlimuhu wala yuslimuhu. Na tutakuta hadithi nyingine inaendelea kuzungumza kama hivi hivi, itaendelea kutanua zaidi. Lakini sisi siku hizi tuko wapi? Mbona Muislamu anaweza kudhalilika barabarani? Hapa hapa mtu mwingine tu anaweza kumdhalilisha Muislamu mwenzake, tena ni katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu akusema hilo unalolisema ni libaya, hivyo unavyofanya ni vibaya. Ndani ya nyumba hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wanaweza kufikiana kuleteana maneno yasiyokuwa ya msingi. Wakadhalika fi malihi, katika vile vile kumkingamia katika mali yake. Lau arada ahadan an yakhudha malahu, kuna mtu mwingine anataka kuchukua mali yake kwa nguvu, fa innahu yajibu alayka an tudafi anhu, unatakiwa mzuie.
Ndipo hapo unaposikia zile sauti za mtu anapiga kelele, vibaka, oh, kuna wizi huyo. Waizi wanakujaga wawili watatu, lakini nyumba zilizomzunguka jirani ziko zaidi ya 8 10. Watu wakitoka kwa pamoja, wale wakisikia milango inafunguliwa huwa wanakimbia. Lakini sisi siku hizi ndio mtu anavutia blanketi vizuri kabisa. Ah, kwa nani hapo? Hapana, Uislamu umekaa pembeni. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mtume na alikuwa hajali. Alikuwa akisikia wanaita wangi ikisikika, mtume watu wanashangaa. Wakifika pale ndani ya sehemu ile ya tukio wanamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alishafika wa kwanza. Palikuwa nini limetokea? Mtume amekwisha fika. Kama kuna jambo la kuhami, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahami. Thumma qala alayhi salatu wasalam, kisha Mtume akasema katika hadithi hii, wallahu fi hajati al-abdi ma kana al-abdu fi hajati akhihi. Hata sema Mtume, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika haja ya mja pindi mja anapokuwa katika haja ya mwenzake. Wewe una shida fulani, hakuna hapa duniani mtu asiyekuwa na matatizo na shida. Shida hata kama wewe una uwezo lakini unafanya biashara, ile ndio shida yako. Utakwenda kwenye biashara yako na unatakiwa ufanye biashara na ufanikiwe. Yule atakayesimamia shida na haja ya mwenzake, Allah anaisimamia haja yake ile aliyoiacha na yeye huku nyumbani, yale mahitaji yake yote yale. Yani annaka idha kunta fi hajati akhika taqdiha wa tusaiduhu alaiha, unapokuwa katika ile shida na haja ya mwenzako unamsaidia. Fa inna Allah ta'ala yusaiduka fi hajatika, Allah na yeye anasimama katika ile haja yako, wa yuinuka alaiha jazaan wifaqa, Allah anakusimamia katika ile haja yako malipo sawa sawa na yale uliyemtendea mwenzako, jazaan wifaqa. Hii ni utangulizi kidogo, kama vile katika wiki iliyopita pia maneno haya yalikuwepo, tuliyagusagusa, lakini tulikuwa hatukuyasoma kama Sheikh alivyokuwa ameyafasiri, tulikuwa tumegusia dondoo kwa mbali. Katika kuimalizia hadithi hii, almuslim akhul muslim, tume maneno ya mwisho mwisho kule akasema, waman satara musliman, na yule atakayemsitiri Muislam, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah atamsitiri hapa duniani na akhera. Somo hili hapa tulijue vizuri sana, Waislamu kusitiriana. Hakuna Muislamu ye anajiona amekamilika, hana aibu, yani zile eti yeye hana aibu za kutangazwa. Kila mtu ana mapungufu yake. Lakini ajabu, siku hizi yametokea makundi, ikatokezea shehe wa upande fulani, shehe wa kanda fulani, shehe wa taasisi fulani ameteleza kidogo. Saa zingine ajabu si hata si matelezo. Saa zingine tunasoma tu hivi hapa, mtu anaweza kuwa tu anasoma, lakini mtu akasoma akabadilisha fataha akaiweka kasiri. Kuna mtu mwingine ndio anaenda kuipandia mimbari, yule jamaa anajifanya shekhe yule, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam badala ya kusema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya maneno ya qala Rasulullahi, qala Rasulullahi, ulimi umeteleza au hajui nahau, lakini maana yake kwa Kiswahili sisi ni ile ile. Mtu ataipandia mimbari, msomi yule amekosea fataha, unakuja kuizungumza, ina maana kumwaibisha, kumshusha. Tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini. Licha ya hivyo, ameonekana shekhe anaongea na mke wake na mke wake kamfuata mpaka sokoni, hajavaa hijabu iliyokamilika. Amekuja mwanamke huko siku hiyo, sijui ndio matumizi hajaachwa vizuri, amefuatwa na watoto mpaka pale. Shekhe ataenda kumpandia mimbari. Ndio tumemwona mke wake anamfuata sokoni, hata kuvaa nguo mke hajui. Uislamu uko wapi? Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Kustiriana katika mambo ya makosa ya aibu mbalimbali. Kwa hiyo sisi siku hizo utakuja kujikuta ndio sisi tena tunafunuana, jamii katujua, yule Muislamu yule dhidi ya Muislamu yule, shekhe yule dhidi ya yule, hivi yuko hivi, ili mradi afunuke mbele za watu. Wallahi tunafanya mambo ambayo siku ya Kiyama Mtu atakapokwenda kupewa kitabu chake yatakuwa ni majuto yaliyokuwa makubwa. Satru yani satara yani ghata aibahu wa lam yubayyinahu. Na maana ya kumsitiri maana yake ni kuyafunika. Ulijua aibu la mwenzako Muislamu, basi usilieke wazi watu wakalijua. Wewe umeliona, wewe umelijua. Aibu yoyote unaijua, hata umemkuta mwenzako huko chocho, halikuhusu wewe kulizungumza. Ukimpatia nafasi, shekhe wangu, nilikuta mahala ambapo sipo, lakini shehe, acha hivyo. Zungumza naye kwa kumpa nasaha, tena utafuta mahali na mazingira, mko wawili. Na je, unaweza kumudu kumpa nasaha ambapo akaipokea tu, ama tena ndio itakuwa nasaha itakuwa ya kero? Uliloliona ni jambo la aibu, ni jambo la namna gani? Nyamaza. Man satara musliman satarahu Allah, bimaana yafinike. Fa inna Allaha yasturuhu fi dunya wal akhirah. Wewe ulioliona aibu la mwenzako ukalisitiri, Allah atakustiri na wewe hapa. Siku ukiteleza, watu walikuona na wenyewe wasikuseme, kwa sababu ya kujizuia kuyasema ya wenzako. Tena Allah atakustiri duniani na kisha atakustiri na akhera. Fasatru kad yakunu ma'muran bihi mahmudan. Saa ingine kunyamaza kutokuyasema ya watu ndiyo katika sifa njema kwako wewe Muislamu. Wakati yakunu haraman, lakini kuna wakati kuna aibu likionekana halitakiwi kulinyamazia, inakuwa ni haramu. Sasa hapo ndio watu tunatakiwa tuyapambanue, yapi ya kuyasema na kuyatahadharisha na yapi ya kuyanyamazia. Fa idha raaina shakhsan ala ma'siya, mfano tumemuona mtu katika maasia, ni mimi, ni wewe, ni jamii, au ni wewe umeonwa na Muislamu mwenzi wako. Wa huwa rajulun sharirun munhamikun fil maasi, lakini mtu huyu aliyeonekana ni mbobezi sana katika maasia mtu huyu. Sasa huyu mtu huyu ambaye yeye kabobea katika maasia, mfano tunachukulia ni jamaa, kawaida yake kila unapomuona anapita yuko na bisibisi kufokonyoa madirisha ya watu kuweza kuingiza kitu na kuiba. Hii ni shari na maasi ambayo anadhuru Waislamu. Hapa kinachohitajika ni nini? Huyu atangazwe na aseme huyu ukimuona ni hatari mtaani, kwa sababu hii ni nini? Unawanusuru wale jamii na Waislamu. Sijui hapo tunaelewana? Huyu bwana ukimuona mtaani, kwa sababu huyu ni nani? Ni munhamikun fi shururi, amebobea sana katika mambo ya shari wal maasi, na mambo ya maasi, ambapo maasi yale ni hatari ambayo yanaidhuru jamii katika masuala ya ufisadi. Huyu lazima tumseme. La yaziduhu satru illa tughyan. Tukiendelea kunyamaza, ya anazidi huyu jamaa. Ukimwona kapita hapa, jua mtakuta kuku zenu hamna, bata zenu hamna. Kuna jamaa tukapita hapa, naona ule mfuko ule kapita hapo, nyonga kuku tayari wako hapo. Sasa hapo huyu hanyamaziwi. Tu tunajuana kwamba kuna sutra, kuna kustiri ambapo kunahitajika na kuna kustiri ambapo hakuhitajiki. Uweze kumstiri mtu ambaye akipita hapa, huyu jamani kipanga na ni hatari. Hawa ni wale ambao tunatahadharisha, na hawa lazima, fa innana la nasturu, huyu hatuwezi kumstiri. Jamani, ndugu zangu Waislamu, niwaambieni kitu, mtoto wa fulani si mzuri. Mkimuona anapita hivi, ni anaangalia tu mwenye nyumba hayuko, kaingia ndani, katoka na kitu. Huyu tunamtangaza kumtahadharisha anapoonwa ili azuiliwe. Ama idha lam tabdur minhu bawadira sayyi'a, lakini kuna mtu mwingine maasi yake ni ya kudhi, ana mkimtokezea ni mtu anaweza kuwa na tabia za mara nyingine kupiga chabo, sijui kama mnafahamu hilo. Mara nyingine kumendea mendea watoto wa watu, maasi haya ambayo ya kibinafsi haya, ambapo kuja kumbanana naye tu kwenye chocho kidogo hivi, shehe samahani, hebu tuongee bana, Uislamu dini nzuri, penda hivi au.